Mbona umenileta huku?
Niliongea na Husna ila najitia mjuaji sana. Ukweli ni kwamba nguvu alizo nazo Amir zinaweza kuwamaliza nyinyi wote. Hivyo basi nimekuleta hapa kukupa tahadhari.
Asna, acha kutuuzia uoga. Sisi na binadamu ni vitu viwili tofauti.
Zulfa, nakwambia haya kwa upendo tu. Balaa la Amir linaweza wameza nyote.
Asna, nilishuhudia kila kitu, ila yeye ni mtu wa kawaida tu. Hata siku moja hawezi shindana na sisi.
Zulfa, kama unataka kupotea kama alivyopotea Kultum, basi endelea kumtafuta.
Asna, hapa kwa Kultum lazima tulipize kisasi, kutoke jua au kunyeshe mvua.
Zulfa, naona umeanza kuambukizwa roho mbaya na huyo Husna, ila chunga sana usijidunge mkuki mwenyewe.
Asna, najua huna uchungu na kwa kupotea kwa Kultum, wakati huo bwanako ndio aliyempoteza.
Zulfa, sitabishana na wewe. Nyinyi amueni mnavyotaka, ila habari ndio hiyo.
Asna, yani wewe badala ya kujiunga na sisi unasaidia binadamu kutupoteza na unaona sawa?
Zulfa, chunga sana kauli zako. Mimi sijaungana na binadamu yoyote, na kama ningekuwa upande wao singekuita hapa na kukupa tahadhari. Kwa heri.
Nitajaribu tena kesho, nitaamka upya na nisonge, hata wakipenda kunibu.
Beka, unafanya nini huku na kisu mkononi?
Nimekuja kutafuta dawa za mitishamba, ila kukapita kitu kama nyoka, nikashtuka sana.
Pole sana Beka. Na mitishamba hiyo ni ya kazi gani? Ama umekuwa mganga eh?
Hapana Chato, nilikuwa sijihisi vizuri, ndiyo nikaamua kuja tafuta dawa hizo.
Sawa Beka. Na mara ya mwisho tulionana, uliondoka kwa hasira mno. Samahani kama nilikukosea.
Chato, wala hukunikosea. Acha niwahi, tutaongea siku nyingine.
Athman!
Wewe unaenda jina ni nani? Na mbona unakuja kimya kimya nyuma yangu?
Naitwa Husna. Kuna mtu namtafuta.
Husna kutoka wapi? Na unamtafuta nani?
Mimi ni malkia kwenye ulimwengu wangu. Namtafuta mtu anayeitwa Amir. Je, unamjua?
Eti wewe ni malkia wa ulimwengu gani? Sikuelewi ujue.
Nimekwambia namtafuta mtu anaitwa Amir. Je, unamjua?
Amir ni wengi. Wewe unasemea yupi?
Kijana mmoja mrefu mwenye rangi ya wastani hivi.
Huyo mimi simjui kabisa. Ila kama wewe ni malkia wa ulimwengu mwingine, una uwezo mkubwa. Sasa basi, mbona hujui alipo? Sasa mbona waniangalia hivyo? Wataka kunitisha au?
Ushasema humjui, kwa hiyo endelea na mambo yako, usitafute balaa bure.
Sawa malkia, wajua sijatia ndani tangia jana. Naomba japo bango tu nikale. Sasa anajiita malkia na hana kitu, bure kabisa.
Hodi. Hodi mzee.
Nilijua tu utarudi. Aya, karibu ukae.
Mzee, sijui nilifikaje huku kwako, ila kuna vitu nahitaji kujua.
Amir, wewe hunijui kabisa, ila mimi nakujua sana tu.
Ah, umejuaje naitwa Amir mzee?
Ndio maana nimetanguliza kusema kwamba wewe hunijui, ila mimi nakujua sana.
Kwani wewe ni nani mzee?
Amir, mimi naitwa Mzee Nana. Nimezaliwa huku huku tu. Na mahali marehemu baba yangu alizikwa, kando yake alizikwa marehemu mama yako.
Ah, mzee, unamjua pia mama yangu?
Amir, ndiyo namjua. Na hicho ulichovaa shingoni, je, unakijua?
Hapo ndo nilikuwa naelekea sasa. Mzee, huu mkufu umenitesa sana tangia nimeokota na kuvaa.
Amir, wala haukutesi kabisa. Huo mkufu uko na mmiliki halali kwa sasa.
Bado sijakuelewa mzee Nana, unamaanisha nini?
Utanielewa tu, usijali. Alafu nikuulize, yule binti jini aliyekufuata ni nani kwako?
Mzee, yule binti alikuja huku kuchukua mkufu siku niliokota na kuvaa, na alisema alikuwa ametumwa na malkia wake aitwaye Husna, ila cha kushangaza hakuchukua na akaamua kuishi na mimi.
Amir, yapo mambo mengi sana unahitaji kuyajua, ila kwa sasa kuna sehemu na wahi, naomba nitafute siku nyingine, sawa?
Sawa mzee, asante kwa muda wako.
Wewe kichaa, yaani leo zimekutuma kwangu? Basi una bahati. Leo mzee baba na kufanya kichungi. Hakuna mtu anaingia kwenye anga zangu na kutoka salama. Wewe kimbia uwezavyo na upotee kabisa, maana nikikupata na kuroga tena. Mwehu wewe.
Kijana, unakaa umechoka sana. Kaa kando upumzike.
Braza, nimechoka kweli, ila kuna mahali lazima nifike.
Unaenda wapi kijana?
Nilikuwa naelekea Mikindani.
Huko unakoelekea ni Jomvu Kuu. Njia ya Mikindani umeiacha mbali sana.
Du, nishaumbuka mimi na nimechoka kinoma.
Kijana, kwani huko Mikindani unaenda kufanya nini?
Naenda kwa kaka yangu kutafuta msaada.
Kutafuta msaada wa nini kijana?
Braza, kwani huoni hali yangu?
Ndiyo nakuona. Na imekuwaje huko katika hali kama hiyo?
Sijui niseme ni jini, shetani au mchawi aliyenifanyia unyama huu.
Kwani ulimkosea nini kijana?
Alikuja tu ghafla na kuanza kuniuliza maswali ya upuzi, na mimi nikamjibu nitakavyo. Ghafla akanishika sura na kuanza kunichoma macho kwa moto mkali sana.
Alikuuliza swali gani kijana?
Aliniuliza kama namjua Amir.
Huyo ni jini hatari. Una bahati alikufanya kipofu, ila angekumaliza.
Du, du.
Ila usijali, naitwa Fundi Maberi. Twende hivi, nitakusaidia uone tena, umenielewa?
Kweli braza, nitaweza kuona tena?
Ndiyo, we twende nikakuague.
Mwagulo, mbona ulienda kwa mganga peke yako bila kaka Chato?
Samia dadangu, Chato alikuwa na kazi zingine za kufanya. Nikaona bora niwewe kwa mtaalamu ili nijue amefikia wapi.
Mwagulo, wewe sio mkweli kabisa.
Dada, mbona unasema hivyo?
Kwa nini mganga alikufukuza basi?
Aliniambia tu niondoke, nirudi baadaye.
Mwagulo, nina uwezo wa kuona mengi tu.
yanayoendelea kwenye sayari hii. Hivyo basi, acha kuniongopea.
Dada, hii yote nafanya ni kwa ajili yako.
Mwagulo, unafanya kwa ajili yangu ama kwa ajili yako wewe mwenyewe?
Dada, bado sijakuelewa kabisa.
Mwagulo, uelewi nini hapo?
Dada, si wewe uliniambia nitimize jambo hili kwa wakati?
Ndiyo nilikwambia. Ila je, Chato anajua ulienda kwa mganga peke yako?
Samia dadangu, bado sijamwambia sababu sijamkuta nyumbani.
Mwagulo, muda sio mrefu kila kitu kitakuwa wazi. Kwa heri.